Bana, leo tunaanzia kwa Aziza. Aziza bana anajisi labda anaweza akawa ni mjamzito huku akishika tumbo lake. Ghafla yule mfanyakazi aliyekuwa amemtuma aende akamchukulia kipimo cha ujauzito anakuja na kumshukuru. Bibi anakiangalia akifikiria namna gani ataanza kufanya hiko kipimo. Hasa kwa upande wa pili, Zelia pamoja na bwana mkubwa Yusufu wameenda nyumbani kwa bibi Zelia, na Zelia anaambiwa alete funguo. Kuingia ndani wanakuta hakuna mtu yoyote. Tafuta tafuta kimya. Ikabidi waingize viatu vyao ndani kwa sababu Hashim alikuwa anapiga kelele kali sana. Kwa hiyo akaficha vile viatu vyao ndani ili isijulikane kama kuna mtu huko ndani. Huku bwana mkubwa Hazari akimwambia yule mshikaji Murat kwamba hivi kila kitu kipo fresh, wewe unaweza ukaenda kumteka bibie Aziza. Deva anamwambia hivi, sikiliza, nina jambo la muhimu la kuongea nawe, tafadhali tuelekee ofisini. Kwa upande wa pili, Fidan naye anapigwa simu na dada yake Zelia akiambia kwamba nyinyi mko wapi? Zelia anapewa maelekezo ya kwamba hivi sisi tuko nyumbani kwa Yavuzi, lakini bibie Fidan alikuwa anamjibu majibu ya shombo sana bibie Zelia. Yusufu akampokonya simu bibie Zelia na kumwambia Fidan, niambie majibu yanaeleweka. Fidan akamwambia hivi, sisi tuko kwa Yavuzi na Yavuzi hayupo. Bibie Zelia kusikia vile alichanganyikiwa sana. Kwa hiyo Yusufu ilibidi amchukue na kumwambia Zelia wangu kipenzi changu, tafadhali nakuomba ukae hapa, mimi acha nielekee mgawani. Kwa hiyo bwana mkubwa Yusufu akaondoka na kumwacha pale Zelia amepumzika. Sasa kwa upande wa pili, Devan bana anafurahia kwa sababu leo hii anaenda kumuumbua bwana mkubwa Hazare. Mzee Vahab pamoja na Hazare alikuwa hajui hichi kikao ni cha nini. Kwa hiyo bwana mkubwa akamwambia hivi, hebu nyosha maelezo, nenda moja kwa moja tuambie umetuitia nini. Devan akasema hivi, baba, unakumbuka ule jamaa Murat ambaye alitunyoshia bastola eh? Huyu mshenzi eh? Huyu mshenzi ameenda kukutana naye. Ona, akamtolea sasa simu kuonyesha ushahidi kwamba bwana mkubwa alienda kukutana na nani? Na Tufan. Kwa upande wa pili huku tunakutana na bibi Aziza akiwa anatazama kile kipimo cha ujauzito ambacho kilisema kwamba hivi Aziza ni mjamzito. Kimetoa majibu ya mistari miwili kwamba inaonyesha Aziza ni mjamzito. Bibi Aziza anashindwa kuamini huku akiligusa tumbo lake. Hapana, haiwezekani. Nina furaha. Machozi akawa mlengalenga, furaha ilikuwa ni kubwa, ikabidi sasa pande kitandani na kuanza kuruka. Eh, hey, mama mkwe akatokea, wewe vipi? Uko sawa? Bibi Aziza akawa anatamani kumwambia, ila akikumbuka mara mwisho alitolewa majibu ya shombo, ikabidi afanye amenyamaza. Akauliza, umekunywa pombe? Hapana, sijanywa pombe. Niambie unataka chakula gani kupikie. Bibi Aziza akaondoka. Huyu bibi Miss Pevin akahisi labda Aziza atakuwa amechanganyikiwa. Kwa upande wa pili sasa bwana mkubwa Hazari baada ya kuonekana kwamba alifanya kikao na Tufan. Kwa hiyo sasa anaamua kujitetea kwa kusema kwamba hivi, unajua kwa nini nimeenda kufanya naye kikao eh? Unajua kwa nini nimeenda kufanya naye kikao? Yule jamaa anataka kukuua, sio kukuua tu wewe, anataka kumuua na Aziza kabisa. Mshikaji Hazari ikabidi aingie mfukoni na kutoa simu kuonyesha rekodi ya sauti ambayo bwana mkubwa alikuwa akimrekodi. Kumbe bana, ile jana yake usiku Mesut alionekana na Bedi. Kwa hiyo Bedi alipomwona Mesut akaenda kumwambia bwana mkubwa Hazari. Kwa hiyo Hazari alichokifanya ndo akaja na mpango wa kwamba hivi Tufan aseme ya kwamba anataka kumuua Devan huku akiwa anamrekodi. Kwa hiyo baada ya Hazari kusema vile, mzee Vabu akaona basi hapa kesi hakuna. Kwa hiyo mzee Vabu akaondoka, naye Devan akaambiwa aache kumfuatilia bwana mkubwa Hazari. Devan akabaki pale akiwa ameumbuka.